بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. Leo tunaanza na hadithi ya 16, babu tauba. قال: وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. رواه مسلم. Ni hadithi nyingine katika zile ambazo Sheikh amezitaja katika mlango wa Tauba zinazohusiana na mlango huu na maudhui hii. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika kitabu Tauba, babu qabuli tauba min adh-dhunub, hadithi nambari 2759. Hadithi inasimuliwa na Abu Musa Al-Ash'ari ambaye ni jina lake Abdullah ibn Qais Al-Ash'ari, Allah amwi radhi, kutoka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema Mtume, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar, hakika Allah mtukufu hukunjua mkono wake usiku ili ampokee, ili atubie yule ambaye alikosea mchana. Wayabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl, na ananyoosha mkono wake mchana kwa ajili ya kumpokea yule atakayetubia kwa dhambi alilolifanya usiku. Hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, na hili linaendelea mpaka jua lichomoze kutoka kule linakozamia. Hadithi hii vile vile inaonyesha kwamba msamaha wa Allah azza wa jalla upo usiku na upo mchana, na muda wote ni muda wa kutubia. Unaweza ukatubia mchana kama ambavyo unaweza ukatubia usiku. Na maana ya Allah kunyoosha mkono wake usiku ili watubie waliokosea mchana, au kunyoosha mkono wake mchana ili watubie waliokosea usiku, haina maana kwamba unapofanya dhambi mchana lazima utubie usiku, ama unapofanya dhambi usiku lazima utubie mchana, bali maana yake ni kwamba muda wote ukitubia kwa Allah azza wa jalla, iwe mchana ama iwe usiku, ikiwa taubatan nasuha iliyokamilisha masharti, Allah anaikubali tauba yako. Kwa hiyo kinacho onekana katika hadithi ni kwamba muda wote usiku na mchana ni muda wa kutubia kwa Allah azza wa jalla, wala haina maana kama tulivyoeleza, kama utakosea mchana eti usubiri mpaka usiku, kwa kuwa Allah ananyosha mikono yake usiku ili atubie yule aliyekosea mchana. La, bali kinachotakiwa ni mtu kufanya haraka kutubia kwa Allah azza wa jalla kwa kile ambacho amekikosea. Anasema subhana, innama at-taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib, hakika tauba ya kweli ni kwa wale ambao walifanya makosa kwa kutokujua, kisha muda mfupi tu baada ya kubaini kwamba wamefanya makosa wakatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tauba inayopendeza ni ile ambayo inakuja mara tu baada ya dhambi kufanyika. Hii ndiyo tauba inayopendeza. Lakini vile vile wanasema wanachuoni, maana maneno ya Mtume hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, kwamba hali hii inaendelea mpaka jua lichomoze kutoka magharibi yake. Maana haya maneno ni kwamba hata yule ambaye atafanya dhambi alafu akachelewa kutubia, labda akatubia baada ya mwaka, baada ya miaka miwili, madamu muda wa kutubia bado upo, kwa maana jua halijachomoza upande wa magharibi, tauba yake pia itakubalika. Ila iliyo bora ni ile tauba ambayo haichelewi, kwa sababu kila unapochelewesha huenda ukafika wakati ikawa sio muda tena wa tauba, na hatimaye tauba yako ikawa haifanyi kazi na wala haipokelewi, kama alivyosema Allah subhanahu, Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-ana, na tauba haitokuwepo kwa wale ambao wanatenda mabaya mpaka mmoja wao amefikiwa na mauti, anasema hivi sasa ndio natubia. Wakati huo tauba haitokubaliwa. Kwa hiyo hadithi inahimiza mtu kufanya haraka kutubia kwa Allah azza wa jalla mara tu baada ya kufanya kosa, sawaan atatubia mchana ama atatubia usiku, madamu mlango wa tauba bado umefunguliwa, basi anatakiwa afanye haraka kutubia. Lakini vile vile hadithi hii katika faida tunazozipata inathibitisha kwamba Allah ana mkono. Inna Allaha yabsutu yadahu, Allah ananyoosha mkono wake. Kwa hiyo hadithi inathibitisha kwamba Allah subhana ana mkono, bali Allah ana mikono miwili, bal yadahu mabsutatan, kama ilivyokuja ndani ya aya wakati Mayahudi walimtuhumu Allah subhana kwamba ni bakhili. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula, Mayahudi wakasema mkono wa Allah ni mkono birika, umefungwa hautoi. Ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu, Allah anasema mikono yao ndiyo iliyofungwa, wao ndio mabakhili, na Allah amewalaani kwa haya mabaya walioyasema. Bal yadahu mabsutatan, bali mikono yake Allah azza wa jalla ni mikono miwili kunjufu. Lakini siku zote tunavyotaja sifa za Allah azza wa jalla lazima turudi katika kanuni laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo hadithi inathibitisha kwamba katika sifa za Allah azza wa jalla ni sifa ya kuwa na mikono. Hadithi ya 17 قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه, yoyote ambaye atatubia. Taban hadithi hii vile vile ilipokewa na Imamu Muslim, kitabu dhikri wa dua, babu istihbab al-istighfari wal istikthari minhu, hadithi nambari 2703. Anasema Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, yoyote ambaye atatubia kabla ya jua kuchomoza magharibi yake, kabla ya jua kuchomoza kule linakozamia, taba Allahu alayhi, basi Allah ataipokea tauba yake. Man taba, atakayetubia, atakayerudi kwa Allah azza wa jalla, qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, kabla jua halijachomoza kutoka kule linakozamia. Na tumeeleza kwa mujibu wa dalili ni kwamba ukifika wakati huo jua litakapochomoza kutoka magharibi, basi ni wakati ambao tauba ya mwenye kutubia haitokubalika na Allah subhanahu. Kwa hiyo atakayetubia kabla ya muda huo, taba Allahu alayhi, ay Allah atakubali tauba yake aliyotubia. Kwa hiyo hadithi hii vile vile inahimiza mtu kufanya haraka kutubia kabla ya kufika huo muda ambao jua litachomoza kule linakozamia au litachomoza magharibi yake. Hadithi ya 18 wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر، رواه الترمذي وقال حديث حسن. Hapa Al-Imam An-Nawawi ameeleza kwamba aliyepokea hadithi hii ni Al-Imam At-Tirmidhi wa huwa kadhalik, lakini wapo waliopokea tofauti vile vile na Imam At-Tirmidhi. Taban Al-Imam At-Tirmidhi anaipokea hadithi hii katika sunani yake kwenye kitabu Da'awat mlango wa 98 hadithi nambari 3537, na akasema hasanun gharib. Vile vile anaipokea Ibn Majah kwenye kitabu Zuhud mlango wa kutaja tauba hadithi nambari 4253. Vile vile anaipokea Imam Ahmad katika musnad yake na Sheikh Al-Albani kwenye Sahihul Jami' ameeleza kuwa hadithi hii ni hadithun hasan, hivyo ni hadithi nzuri inatumika kama hoja. Hadithi inasimuliwa na Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-ma'ruf bi Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال Anasema Ibn Umar, Mtume amesema, inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir. Hadithi hii tuliitaja jana ikiwa ni sehemu ya kutia nguvu kwa kile ambacho tulikielezea. Inna Allah azza wa jalla, hakika Allah mtukufu, yaqbalu taubata al-abdi, anaikubali tauba ya mja wake, tauba ya mja wake ya kuacha kufur kuja katika iman, ya kuacha maasiya kuja katika taa. Inna Allah azza wa jalla yaqbalu taubata al-abdi, hakika Allah anaendelea kuikubali tauba atakayoitubia mja wake, ma lam yugharghir. Yugharghir maanahu yasilu ruhu alhulquma, ma lam yugharghir, madamu tu roho yake haijafika kwenye koo yake. Kwa maana Allah anaikubali tauba ya mja wake madamu mja wake hajafikia hatua ya kutokwa na roho, tena katika hatua za mwisho. Kwa hiyo hadithi hii vile vile inahimiza kama zilizotangulia kufanya haraka katika kutubia kabla ya kufikiwa na hali hii ya umauti. Na jana tulieleza mfano wa Firaun al-La'in, yeye alitubia, lakini wakati ambao anatubia ulikuwa ni wakati huu ambao tauba haikubaliki, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo kikubwa tunahimizwa tufanye haraka kutubia kabla ya kufikia nyakati ambazo hata ukitubia tauba yako itakuwa hayupo wa kuipokea. Hadithi ya 19. Qala an Zirr ibn Hubaysh قال أتيت صفوان بن عسال رضي الله عنه أسأله عن المسح على الخفين، فقال ما جاء بك يا زر؟ فقلت ابتغاء العلم. فقال إن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. فقلت إنه قد حك في صدري المسح على الخفين بعد الغائط والبول، وكنت امرأ من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فجئت أسألك هل سمعته يذكر في ذلك شيئا؟ قال نعم، كان يأمرنا إذا كنا سفرا أو سفرا أو مسافرين ألا ننزع خفافنا 3 أيام وليالهن إلا من جنابة، لكن من غائط وبول ونوم. فقلت هل سمعته يذكر في الهوى شيئا؟ قال نعم، كنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في سفر، فبينا نحن عنده إذ ناداه أعرابي بصوت له جهوري يا محمد، فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو من صوته هاؤم. فقلت له ويحك، اغضض من صوتك فإنك عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقد نهيت عن هذا. فقال والله لا أغضض. قال الأعرابي المرء يحب القوم ولما يلحق بهم أو ولما يلحق بهم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم المرء مع من أحب يوم القيامة. فما زال يحدثنا حتى ذكر بابا من المغرب مسيرة عرضه أو يسير الراكب في عرضه 40 أو 70 عاما. قال سفيان أحد الرواة قبل الشام: خلقه الله تعالى يوم خلق السماوات والأرض مفتوحا للتوبة لا يغلق حتى تطلع الشمس منه. رواه الترمذي وغيره، وقال حديث حسن صحيح. طيب، حديث هي نيبوكية الإمام الترمذي كتاب الدعوات باب فضل التوبة والاستغفار، حديث نمبر 3535، na ameipokea vile vile alimamu Ahmad katika musnadi wake. Ni katika hadithi ambazo zinaelezea tauba na watu kutubia kabla ya kufikia muda wa ukomo. Hadithi inasimuliwa na Zir ibn Hubaysh. Zir ibn Hubaysh huyu bwana alienda kwa Safwan ibn Assal, ambaye huyu Safwan ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Zir ibn Hubaysh, ataitu Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu, nilimuendea Safwan ibn Assal As'aluhu 'anil mashi 'ala al-khuffaini, nikawa namuuliza kuhusiana na masala ya kupangusa juu ya hofu mbili. Khof ni aina fulani ya viatu vinavyofanana na soksi vilivyoundwa kwa ngozi. Waarabu hivi kwao ni maarufu sana wanavivaa, lakini huku kwetu bado kidogo ni vigeni, ila nataraji baadhi yetu itakuwa tunavijua hivi viatu vinaitwa al-khuf. Kwa hiyo anasema Zirr ibn Hubaysh, nilikwenda kumuuliza Safwan ibn Asal kuhusiana na hukumu ya kupangusa juu ya hofu mbili. Sababu ni kana vile swala hili alikuwa hajalielewa vizuri, kwa sababu akiangalia ndani ya Qur'ani ni kana vile halimo. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Umetajwa tu udhu hapa wa maji. Kwa hiyo akataka kujua zaidi kutoka kwa sahaba wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Faqala ma jaa bika ya Zirru. Safwan ibn Asal alipomuona Zirru ibn Hubaysh akamuuliza, kitu gani kilikuleta kwangu ewe Zirr? Faqultu, Zirru anasema nikasema, ibtighaa alilmi, nimekuja kutafuta elimu. Faqal, akasema Safwan, innal malaikata tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlub, hakika malaika hutandika mbawa zake kumtandikia yule anayetafuta elimu kwa kuonyesha kuridhia kile anachokitafuta ama kwa kile anachokitafuta. Taban huyu amekuja kuuliza tu, sio kwamba amekuja kwenye darsa anakaa kama hivi. Amekuja na maswali yake mawili matatu, naye anahesabika pia ni talibul ilm, na anapata fadhila zile ambazo anazipata talibul ilm, lianna talabul ilmi inawezekana ikawa kupitia maswali ambayo mtu anauliza, na inawezekana talabul ilmi kupitia kukaa kwenye durusu kama tulivyofanya. Na taban hii ya kukaa kwenye durusu ambayo ni endelevu ndio ina muda mkubwa zaidi, na maana fadhila zake zinachukua muda mkubwa kuliko ile ya kuuliza maswali mawili matatu. Lakini ashahid, hata ambaye anauliza maswali ambayo ni ya kisheria yuko katika kutafuta elimu, ana sehemu yake katika fadhila za kutafuta elimu. Faqultu, anasema Zirru, nikasema sasa kumwambia Safwan, innahu qad hakka fi sadri almashu ala alkhuffaini ba'da algha'it walbawl, nilipata mashaka mimi katika kifua changu kuhusiana na masala ya kupangusa juu ya hofu mbili baada ya haja kubwa au baada ya haja ndogo. Haya mambo yakoje? Yapo kweli? Yanafaa? Wa kunta imra'an min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wewe ni mmoja katika masahaba wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Fajitu as'aluk, kwa hiyo nimekuja mimi kukuuliza, hal sami'tahu yadhkuru fi dhalika shay'an, je, umewahi kumsikia Mtume anayezungumzia haya masala ya kupangusa juu ya hofu mbili? Taban hapa tunaona faida ya kwamba kinachotakiwa mtu kwa kile ambacho hakijui amuulize yule ambaye ana elimu, asijijumlishe tu kwamba hii nafikiri itakuwa inafaa, hii nafikiri itakuwa haifai. Madamu wale ambao wanaweza kumjibu wapo, awaulize, na bila shaka atapata swali, atapata jibu lake. Kama si kwa huyu atapata kwa mwingine. Na yule ambaye ataulizwa naye anatakiwa asiwe na khiana, ajibu kwa kadri ya elimu aliyojaliwa na Allah. Kama anajua ajibu, kama hajui aseme Allahu a'lam, ili mwenye swali lake alipeleke mbele zaidi. Qal, akasema Safwan baada ya kuulizwa, naam, ndiyo tumemsikia Mtume anayataja haya masala. Kana yamuruna idha kunna safran au musafirin, bwana Mtume alikuwa anatuamrisha pale tunapovaa hofu na tukawa safarini, alla nanzi'a khifafana thalathata ayamin wa layalihinna, kwamba tusivue hofu zetu ndani ya siku tatu, illa min janaba, isipokuwa mtu atakapotokewa na janaba, lakin min ghaitin wa baulin wa naum, lakini alikuwa anatuamrisha tupanguse pale tunapojisaidia haja kubwa au haja ndogo, au tukapitwa na usingizi alafu tukataka kutawadha tena, alikuwa anatuambia tusivue, bali anatuamrisha tufute juu ya nini? Juu ya hofu. Taban haya ni maelezo ya juu kuhusiana na hukumu, na kikubwa kilichotajwa hapa ni muda, kwamba tulikuwa tunaamrishwa siku tatu tunapokuwa safarini, kwamba ndio muda halali wa kutumia al-khuf. Lakini Kwa mukhtasar, kama tulivyoeleza, al-khuf ni aina fulani ya viatu ambavyo vinakaribiana zaidi na soksi, ila vimetengenezwa kwa ngozi na uvumilivu wake ni mkubwa kuliko soksi za kawaida. Lakini tunapozungumzia hukumu ya khuf, vile vile soksi hizi za kisasa zinaingia mubashara, na hii ndiyo kauli yenye nguvu katika kauli za wanachuoni kwamba ahkamul khuffaini zinazihusisha vile vile aljawarib, hukumu za khofu mbili zinafanana na hukumu za soksi hizi za kawaida. Ili uruhusiwe kupangusa juu ya soksi, mfano sasa hivi tunavaa sana soksi kuliko khofu. Ili uruhusiwe kupangusa juu ya soksi wakati unatawadha, kwanza wanachuoni wametaja baadhi ya masharti kwa mujibu wa dalili. Sharti ya kwanza, uwe umevaa hizo soksi ukiwa tayari umetawadha, yani umetawadha udhu wa kawaida ukaosha miguu yako kama kawaida. Kwa hiyo baada ya hapo ukavaa nini? Ukavaa socks. Kwa hiyo kupangusa kunakuja wakati gani? Umevaa soksi ukiwa una udhu, baadaye kabla ya kuvua soksi hizo udhu ukakutenguka. Kwa hiyo unapotaka kutawadha tena unaruhusiwa kupangusa juu ya hizo soksi, unaruhusiwa kupangusa juu ya hizo soksi kama utaamua kufanya hivyo. Kama utaamua mwenyewe kuvua ili upitishe tena maji, hakuna anayekuzuia. Lakini ruhusa ya kupangusa juu ya soksi wakati utafika wakati wa kuosha miguu, unaruhusiwa kuziacha soksi zako na ukapangusa juu yake. Kwa hiyo sharti la kwanza, uwe umevaa hizo soksi ukiwa una udhu. Uwe umevaa soksi ukiwa una udhu ambao ni udhu wa kawaida. Sharti la pili, soksi zenyewe ziwe tahara. Soksi hizo unazovaa ziwe tahara, kwa maana ziwe safi. Sharti la tatu, hii ruhusa ya kupangusa imewekewa muda maalum. Kwa msafiri siku tatu, kwa mkazi siku moja, kwa maana masaa 24 ndio siku moja hiyo. Kwa msafiri, mtu aliyoko safarini, kama ambavyo ana ruhusa nyingi za kukusanya swala, za kuacha kufunga labda, na katika ruhusa pia alizopewa upande wa soksi, anaweza akapangusa ndani ya siku tatu, mchana na usiku, yani ndani ya siku tatu. Na huu muda huwa unaanzia kipindi gani? Yani huu muda wa siku moja kwa mkazi au siku tatu kwa msafiri huwa unaanzia pale unapovaa au pale unapotengukwa na udhu au pale unapotawadha ukafuta juu yake. As-sahih ni kwamba muda unaanza kuhesabiwa, pale utakapoanza kufuta. Kwa maana gani? Salatul fajr hii umetoka nyumbani umetawadha, alafu ukavaa socks. Wewe ni mkazi, sio msafiri. Umekuja kuswali, umebaki na udhu wako. Umeenda mpaka dhuhuri, mashallah, udhu unao. Alafu saa nane nane likatokea la kutokea, ule udhu ukatenguka, lakini hujatawadha saa 8 hiyo, mpaka imefika swala ya alasiri, sema saa 10 kamili ndio umetawadha, alafu ukapangusa juu ya hofu saa 10. Soksi umevaa alfajiri, lakini unaipangusa saa ngapi? Saa 10. Kwa hiyo ule muda wa masaa 24 unaanzia saa 10, unaanza kuhesabu pale ulipoanza kupangusa. Dhahiri, hisabu haianzi muda uliovaa, hisabu inaanza muda ulioanza kupangusa. Kwa hiyo kama ni siku moja, yaumun wa laila, kwa maana masaa 24 utaanza kuyahesabu saa 10 kwa mfano huu tuliotoa. Hata siku tatu vile vile kwa msafiri ataanza siku ngapi? Hizo siku tatu zake ataanza pale ambapo ameanza kupangusa. Lakini katika mambo ambayo yanabatilisha kupangusa ni pale ambapo umeshapangusa juu ya hiyo soksi yako, alafu ukaivua hiyo soksi, alafu ukafanyaje? Ukaivua.
Soksi ambayo bado hujaipangusa, mfano umekuja na soksi alfajiri baada ya kuwa tayari umeshatawadha, alafu ukarudi nyumbani ukavua ile soksi kabla ya udhu haujatenguka, ina maana udhu wako huu unaendelea. Lakini ukishapangusa juu ya soksi, sawa sawa, hapo soksi inakuwa ndio mguu sasa. Ukivua hiyo soksi hapo udhu wako pia umeuvua dhahiri, eh? Kwa hiyo inawezekana udhu ukaharibika baada ya kuvua tu ile soksi, hata kama ule muda bado haujamalizika. Lakini maana ya siku moja na usiku au siku tatu, mfano ndio umetawadha alafu ukafika muda ukapangusa, ukaanza kuhesabu yale masaa yako, yani malizika masaa 24 mathalan, na bado udhu wako haujatenguka, sawa sawa, hapo udhu utakuwa unaendelea nao. Lakini unapotaka kutawadha tena hutoruhusiwa kupangusa juu ya soksi, ni lazima uvue soksi uoshe mguu kama kawaida, alafu baada ya hapo unaweza tena kuvaa, usubiri muda wa kwanza wa kupangusa ndio uhesabu ile siku yako moja. Nafikiri tunaelewana. Kwa hiyo haya ni katika masharti muhimu ya kuyatambua katika kupangusa juu ya hofu sawa sawa na kupangusa juu ya soksi. Kuna vile visoksi vidogo ambavyo havizibi zile fundo za miguu, sawa sawa, inapita kwa chini hivi, hizi fundo mbili za miguu, eh? Kuna baadhi ya soksi ziko chini ya hizi fundo mbili. Soksi hizi hazipanguswi. Soksi ambayo inapanguswa ni ile ambayo imeziba fundo mbili, inavuka ile sehemu ambayo ukitawadha huwa unatakiwa upande juu yake kidogo, kwenye haya macho mawili ya miguu au fundo mbili za miguu. Nafikiri tunazijua. Kwa hiyo soksi ambayo iko chini ya hapo, wakati unataka kuipangusa soksi hii haipanguswi, sababu haijaziba ile sehemu ambayo kawaida huwa inaoshwa. Lakini soksi ambayo imepanda hata kidogo tu, iliyopanda hata kidogo, ndio soksi ambayo unaruhusiwa kupangusa juu yake. Tayib. Mara nyingine mtu anaweza akavaa soksi alafu imetoboka labda kidogo, au imechanika kwa chini au hata kwa juu. Je, soksi hii nayo inafaa kupangusa juu yake? Imechanika, imetoboka kwa sababu moja au nyingine. Wanasema wanachuoni, madamu bado inaitwa soksi, sawa sawa, madamu bado inaitwa soksi na unaweza kuvua kiatu ukabaki na hiyo soksi, wanasema basi inafaa kupangusa juu yake. Kisha wakasema almuhajiruna wal ansar, hawa wengi wao walikuwa maskini, hizo hofu walizokuwa wanavaa hatuna uhakika kwamba zilikuwa salama 100%. Inawezekana nyingine zilikuwa zimechanika, nyingine zina tundu, lakini madamu bado inaitwa al-khuf, basi hii itafaa kupangusa juu yake. Kwa hiyo kwenye soksi vile vile, soksi ambayo imetoboka, madamu zile tundu zilizomo na vile viraka vilivyomo havifanyi ile soksi kuto kuitwa soksi, basi itafaa kupangusa juu yake. Hii maana yake ni kwamba labda kama imechanika sana kiasi ya kwamba hata mvaaji hawezi kuvaa, hata akivaa soksi huyu haitwi kuwa kavaa soksi, kavaa tambara, hapo haitofaa kupangusa juu yake. Lakini labda ina tundu moja mbili, au imekanyagiwa sana mpaka huku chini imeachia, lakini mwenye soksi yake bado anaivaa, akiona amevaa soksi, soksi hiyo vile vile itafaa kupangusa juu yake. Na taban sehemu ya kupangusa ni juu, wala sio chini. Unapangusa mara ngapi? Mara moja tu. Haijalishi utapangusa hivi hivi au utapangusa kwa vidole, almuhimu kupangusa. Na sehemu ya kupangusa ni juu, kama alivyopokea Ali ibn Abi Talib anasema, lau hii dini ingelikuwa kwa rai, basi kupangusa chini ingekuwa ni aula zaidi kuliko juu, kwa sababu chini ndiyo kunakokanyaga uchafu. Taban hofu unaweza ukatembea nayo hata bila kuvaa kiatu, Tofauti na soksi. Soksi unaweza ukatembea nayo, lakini baadhi ya sehemu nyingine ukitembea nayo basi usalama wake utakuwa mdogo. Lakini al-khuf unatembea nayo hata sehemu za nje, wala haina shida, hususan katika ardhi ambayo ni ardhi ya mchanga. Kwa hiyo anasema Ali, lau dini ingelikuwa kwa rai tungeshauri papanguswe chini, lakini madamu dini sio rai za watu, ni dalili, tulichofundishwa ni kupangusa wapi? Kupangusa juu. Na cha ajabu, Ali ibn Abi Talib ndiye ambaye anasema haya maneno, lakini Mashia pamoja na kumzingatia Ali kuwa ni kiongozi wao, wao wanapinga hili swala la kupangusa. Swala la kupangusa kwenye hofu hili Mashia hawalikubali hata siku moja. Turudi katika hadithi baada ya kuyasema hayo mawili matatu yanayohusiana na hofu. Qal Kana yamuruna in kunna safaran au musafirin alla nanzia khifafana thalathata ayamin wa layalihinna illa min janaba. Bwana Mtume alikuwa anatuamrisha tunapokuwa wasafiri tusivue hofu zetu ndani ya siku tatu isipokuwa kwa janaba, lakini min ghaitin wa baulin wa naum, lakini kutokana na haja kubwa, haja ndogo na usingizi. Kwa maana mtu anapojisaidia haja kubwa, haja ndogo au akalala, hivi ni vitu ambavyo vinatengua udhu. Lakini kama ameyafanya haya akiwa amevaa hofu wakati wa kutawadha, huyu hana haja ya kuvua hofu, atapangusa juu yake, isipokuwa kwenye janaba. Sababu janaba unatakiwa uoge na mwili wako wote ufikiwe na maji. Kwa hiyo mtu anaposibiwa na janaba ni lazima avue al-khuffain au avue soksi, alafu akaoge maji yafike mwili mzima. Lakini hii sababu za kutawadha, haja kubwa, haja ndogo, usingizi, hii hakuna haja ya kuvua al-khuf. Kama ulivaa ukiwa na tahara utapangusa tu juu yake. Faqultu, Zirru anasema nikasema tena, hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an? Alhawa yani almahabba. Je, umemsikia mtume anaeleza kuhusiana na mambo ya kupenda penda chochote? Ulimsikia mtume anataja chochote kuhusiana na mambo ya kupenda? Qala na'am, akasema ndiyo. Kunna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safar, siku moja tulikuwa safarini na bwana mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fabaina nahnu indahu, tulipokuwa tuko naye, idh nadahu arabiyun bisautin lahu jahwari, mara akaitwa na mshamba mmoja, mbedui mmoja, tena kwa sauti ya juu, akamuita ya Muhammad, e Muhammad. Na masahaba walikuwa hawamuiti Muhammad hivi, walikuwa wanajua kwamba huyu daraja yake ni ipi na manzila yake ni ipi. Fajabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahwa min sautihi, ha um. Bwana mtume akamjibu kwa sauti sawa na sauti yake, yeye ikapaza na yeye akampazia. Sababu tofauti na hivyo wasengeelewana, eh? Hii wanasema inaonyesha muamala mzuri wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja alikuwa anaamiliana naye kwa kadri ya upeo wake. Mstarabu anaenda naye kistaarabu, na yule ambaye atakuja na tabia zake za ajabu ajabu, basi anaenda naye kwa namna ambayo wataelewana. Bwana mtume akamwambia ha sogea, jo, sema unachotaka. Faqultu lahu, anasema Safwan, nikamwambia huyu mbedui, waihak, pumbavu wewe, ughdud min sautik, punguza sauti yako, fa innaka inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hapa huko kwa mtume. Taban masahaba wana adabu, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii, hizi wanazijua. Lakini mbedui katoka na porini huko juu, hajui mtume anatakiwa watu waamiliane naye vipi. Kwa hiyo Safwan akampa nasaha, punguza sauti, huyu ni mtume. Qala waqad nuhita an hadha, na hili umekatazwa la kupaza sauti. Faqala wallahi la aghdub. Bedui akashikilia msimamo wake, asema apunguzi mtu sauti hapa, washazoea kuongea na sauti za juu. Qala al-arabi, mbedui akasema sasa, anasema na mtume, almar'u yuhibbu alqauma walamma yalhaqu bihim, ewe mtume nieleze hukumu ya mtu ambaye anawapenda watu fulani, walamma yalhaqu bihim, lakini katika matendo bado hajawakuta. Walamma yalhaqu bihim, hajafanya amali kama walizofanya, kwa hiyo hawako sawa katika matendo, ila anawapenda. Mfano unawapenda masahaba, lakini amali zako hazijafikia amali za masahaba. Unampenda mtume, lakini amali yako haijafikia amali za mtume. Ndiyo maana ya swali, eh? Na hii ndo alhawa aliyokuwa anaiulizia Zirr ibn Hubaysh. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema kumjibu mbedui na masahaba wanasikia, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na wale ambao anaowapenda siku ya kiyama. Wale unaowapenda hapa duniani ndio ambao utakuwa nao siku ya kiyama. Na kawaida anayempenda mtu basi hufanya kile ambacho huyo mtu anakifanya na anakipenda pia. Kwa hiyo mara nyingi unapopenda ama unapompenda mtu fulani utafanya kile ambacho huyo mtu anakipenda. Kwa maana unapompenda mtume utafanya kile ambacho mtume anakipenda. Unapowapenda masahaba utajaribu kufanana katika amali na masahaba. Kwa hiyo bwana mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi akatoa jibu hili, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atafufuliwa pamoja na wale ambao walikuwa anawapenda katika hii dunia, ndio ambao atafufuliwa nao siku ya Qiyama. Anas ibn Malik, Bwana Mtume aliwahi kusema maneno kama haya. Anasema ni maneno ambayo yalitufurahisha sana kwamba mtu atakuwa pamoja na wale ambao wanawapenda. Basi na yeye akatoa kauli. Anas akasema, fa ana uhibbu Rasulallah wa Aba Bakr wa Umar wa arju an nakuna ma'ahum, na mimi pia nampenda Mtume, nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, na nataraji kwamba Allah Azza wa Jalla ataniweka pamoja nao. Na sisi pia tunamshuhudisha Allah kwamba tunampenda mtume wake, tunampenda Abu Bakar, tunampenda Umar, tunawapenda masahaba zake wote, na tunamuomba Allah Azza wa Jalla atukusanye pamoja na wao katika pepo yake. Qal fama zala yuhadithuna hatta dhakara baban min al-maghribi masiratu 'ardihi au yasiru ar-rakibu fi 'ardihi 40 au 70 aman. Hadha huwa shahid fi al-hadith. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema Safwan ibn Asal, Bwana Mtume akaendelea kutusimulia baadhi ya mambo mpaka akataja mlango ambao Allah kaufungua upande wa magharibi. Mlango huu upana wake ni mwendo wa miaka 40 au miaka 70. Qala Sufyan, akasema Sufyan mmoja wa wapokezi ambaye hajatajwa huku nyuma, qibala Sham, mlango huu uko upande wa Sham. Khalaqahu Allah Ta'ala yawma khalaqa samawati wal arda maftuhan litauba. Allah Azza wa Jalla aliumba huu mlango ukiwa uko wazi tangu siku alivyoumba mbingu na ardhi, na huu ni mlango wa tauba. La yughlaqu, hautofungwa mlango huu hatta tatlua ash-shamsu minhu, mpaka jua litakapochomoza kutoka upande huo wa magharibi. Kwa hiyo hadithi hii mwisho wake ndiyo kipengele kinachonasibiana na huu mlango, ambapo kuna himizo mtu kufanya tauba kabla ya huo mlango wa tauba haujafungwa. Kwa hiyo faida kubwa ambayo tunaipata ni himizo la kuharakisha kufanya tauba kabla ya kufikia muda wa tauba kuisha. Lakini vile vile kubwa tulilojifunza huku nyuma ni kwamba siku zote mtu anapowapenda watu fulani, basi ndio watu ambao atakuwa nao yaumul qiyama. Yule ambaye anawapenda wale ambao hawako kwenye haki ndio watakaokuwa masahib zake, kama ambavyo yule ambaye anawapenda walio kwenye batil ndio ambao watakuwa, yani walio kwenye haki ndio ambao watakuwa watu wake yaumul qiyama. Basi kuna himizo katika hili kuwapenda waja wema, kuanzia mtume wa Allah, masahaba zake, na wale ambao watawafuata kwa wema, na wale ambao tuko nao zama hizi, na wale ambao watakuja baada ya zama hizi, kwa wale ambao wataishi katika muda huo. Kuwapenda ahlul khairi ndicho ambacho tunahimizwa katika hadithi hii. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi anasema, almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu siku zote anachukua tabia na dini ya rafiki yake. Kwa hiyo chagua rafiki ambaye atakuwa ni rafiki mzuri. Kama ambavyo tunapata faida kwamba katika watu ambao mashia wanawachukia ni Umar ibn al-Khattab, na sisi tunatambua kumpenda Umar ibn al-Khattab na kumpenda Abu Bakar Siddiq ni sehemu katika dini. Kwa hiyo kama hawa wanawachukia masahaba, ina maana kuna wengine ambao wanawapenda na Allah atawaweka pamoja na hao wanaowapenda siku ya malipo, kwa sababu mapenzi yao yameenda sehemu ambayo sio sehemu stahiki. Nikimalizia, kuna mshia mmoja aliwahi kusema kwamba sisi mashia tunapokuwa Madina hatuingii katika msikiti wa Mtume kupitia mlango wa Umar ibn al-Khattab. Mwana sunna mmoja akamjibu kwamba alhamdulillah, Allah kurehemu ewe Umar ibn al-Khattab, hakika mashaitan bado anaendelea kukukimbia tangu uko hai mpaka umekufa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.